Karibu tena mtazamaji, baada ya pumziko hilo tunarejea moja kwa moja na taarifa. Wanahabari mjini Busia walijituma kwenye uwaniaji wa wawakilishi wa FKF, shirikisho la soka nchini, kiwango cha kaunti. Mwandishi wetu Robert Malala alituandalia taarifa hiyo.
Kwenye uchaguzi huo ambao wajumbe 13 walishiriki, Hillary Musundi alishinda katika kinyang'anyiro cha mwenyekiti na kuzoa kura 11 dhidi ya mpinzani wake William Musumba ambaye amekuwa akishikilia wadhifa huo. Mwandishi wa habari mkongwe Reuben Olita aliibuka mshindi katika wadhifa wa katibu mkuu, Benard Onyango akichaguliwa kama naibu mwenyekiti, wote wakipata kura 11 mtawalia, huku Felix Oucho akichaguliwa bila kupingwa kama mwakilishi wa vijana. Wakiongea na waandishi wa habari mjini Busia muda mfupi tu baada ya matokeo kutangazwa, viongozi hao wapya wameelezea kufurahia ushindi huo huku wakipongeza wajumbe walioshiriki kwenye uchaguzi huo kuwa na imani nao.
Nilikuwa na vie for the seat of chairman na nimeweza kushinda. Out of 13 votes, I got 10 votes and I'm very happy. The whole team that I were with in the same group has also won. And actually, we look forward to organizing and bettering football in this county or this branch.
Kwa majina naitwa Reuben Olita, katibu mkuu wa FKF Busia Branch. Ni furaha kwangu sana kwa maana tutashirikiana na timu yetu, Team Blue kali sana hapa. Chairman Bernard Onyango, Treasurer, Vice Chairman Bernard Mango, Vice Chairman Bernard Mango na wengine, ili tuimarishe soka katika kaunti ya Busia.
Aidha, wameahidi kuhakikisha kuwa wanafufua soka na michezo katika kaunti ya Busia ambayo imefifia mbali na kuwapa vijana nafasi ya kukuza talanta zao.
We shall encourage grassroots football, that is county leagues, because we believe that football has to be built from the bottom. This league, these county leagues, they are there, but we want to expand them to reach every corner of the county, so that at one time, at one point when schools are closed, we also organize for the youth tournaments. We know very well that in Busia is plenty of talent, and we want to work hard towards that.
Kwa miaka mingi utakuta klabu mingi sana zimekuwa na shida mingi kwa maana hakukuweko na ule utaratibu mzuri wa kuongoza kandanda katika kaunti ya Busia. So as a new federation, we are assuring Kenyans that and Busia residents at large that we have what it takes to revamp the game in the county.
Wameelezea kuwepo na umuhimu wa kushirikisha mtoto wa kike katika michezo na kuwawezesha wasichana kupata nafasi ya kujiendeleza kutumia talanta zao, kinyume na hali ilivyo kwa sasa, mbali na kutoa changamoto kwa serikali ya kaunti ya Busia kujenga viwanja vya kutosha.
Girl child in Busia, after school, they have nowhere to go. So we are saying that we are going to come up with the women football. We are asking the parents to leave these girls to come and play. Because after school, these children, these girls just go home and sit home. There are no fields for girls in this town. There's nowhere they go to play. They just sit at home and watch television. As a federation, we can only improve if there's that background support from the parents.
County government pia tutaongea nao because kuna arrangements ambapo we want just to get a venue ili a new stadium ijengwe na pia to renovate, to improve ile ya Malaba. Malaba kuna stadium mzuri sana hapo karibu na Kajei. Kwa hivyo mipango ziko ili wahakikishe ya kuwa at least wajenge stadium moja ile itakuwa modern katika hii county ambayo sasa tutajivunia.
Daniel Ouma ni meneja wa kilabu cha Busia Olympics na ameelezea kuridhishwa na viongozi ambao wamechaguliwa kuchukua usukani kwa kila amekitaja kama mojawapo wa njia za kubadilisha hali ya soka na michezo katika kaunti ya Busia ambayo kwa sasa inadidimia.
Mmojawapo wa wale ambao walishiriki katika kura hii Ya kuwachagua viongozi wetu wa mpira wa kaunti yetu ya Busia. Mimi natoka timu ya Busia Olympics, mimi ndiye team manager. Kwa hakika siku ya leo nikisimama hapa nina furaha, maana azimio letu, lengo letu tulikuwa tuwachague viongozi ambao tuna uhakika kwamba watatupeleka katika upeo ambao hatuwezi tabiri katika mchezo huu wa kandanda. Hawa ni viongozi ambao tulipania hapo mwanzo tungekuwa nao, na Mungu amesikia kilio chetu, na siku ya leo kweli tumewachagua viongozi ambao nina hakika jinsi tumeongea nao, jinsi tumekuwa nao katika uwanja huu wa mpira, watatupeleka katika kiwango ambacho hatujakuwa.
Robert Malala, meza ya michezo, runinga ya Nyota, kaunti ya Busia.